Na familia bora ya Kiislamu haipatikani kwa mwanamume kutengeneza mahusiano na mwanaume mwenzake, wala familia bora haipatikani kwa mwanamke kusagana na mwanamke mwenzake, na wala familia bora haipatikani kwa binadamu kwenda kutembea na mnyama, wala familia bora haipatikani kwa mwanaume kwenda kubadili jinsia yake kutoka kwenye uume wake kwenda kwenye uke, au kwa mwanamke kubadili jinsia yake kutoka kwenye uke kwenda kwenye wanaume. Bali utaratibu wa kutengeneza familia ni natija ya mahusiano yanayotengenezwa kutokana na jinsia mbili tofauti, kati ya jinsia ya kike au jinsia ya kiume. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia sisi mfumo uliokuwa bora wa kuweza kutengeneza hiyo familia yenyewe, kwamba baada ya kutuumba hakuweza kumwachia Sayyiduna Adam peke yake tu aishi, halafu kwa kupitia yeye mwenyewe ndiyo wapatikane watoto, bali alimuumbia nani? Alimuumbia Hawa na akamuozesha, na kwa mahari aliyomuozesha ilikuwa ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi gani? Kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammad idh huwa fi nuraniyatil Muhammadiyya, akiwa katika jimbile la nuru kabla ya kuwa katika jimbile aljasmaniya ya maumbile tulionayo hivi sasa. Kwa hiyo ikawa ni mahari aliyomuoa nani? Aliyomuoa Bi Hawa. Na Qur'ani ikaja ikasema, uskun anta wa zawjukal janna wa kula ragadan minha haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Si ndivyo? Tuishie hapa, uskun anta wa zawjukal janna. Hakusema anta wa mra'atakal janna, alisema anta wa zawjukal janna, kwamba wewe Sayyidina Adam, uskun, tulia, pata utulivu, ishi hapa, wa zawjuka, pamoja na mke wako. Hakusema mwanamke wako. Umefahamiana vizuri? Akasema wewe na mke wako kaeni hapa peponi. Kwa nini alisema wewe na mke wako na hakusema wewe na mwanamke wako? Kuna tofauti kidogo. Alimwambia wewe na mke wako kwa sababu mke